Ni idadi kubwa ya wakazi ambayo haijawahi shuhudiwa hapa. Wote hawa walijitokeza kujua hali zao kuhusiana na magonjwa ya figo kwenye matibabu ya bure yaliyoandaliwa na hospitali ya rufaa na mafunzo ya Moi mjini Eldoret.
We have seen the number of patients who have kidney disease increase every day. And I just wanted to tell you, most of the people who have blood pressure is equal to the number of patients who have kidney problem.
Impeccable work that's been done by Dr. Mishra and his team and Mediheal. It is an ample opportunity for Kenyans to be able to get the best state-of-the-art facility in their own home country, within their borders.
Akizungumza wakati wa kuzindua rasmi hospitali ya kisasa ya upasuaji wa figo na maini ya Mediheal, Waziri wa Afya Sicily Kariuki aliwataka Wakenya wawe waangalifu na kulinda afya ya figo zao. Kulingana na Kariuki, watu zaidi ya 4,000 wanakumbwa na matatizo ya figo, huku wagonjwa 466 wakifanyiwa upasuaji wa figo kote nchini.
The country is currently facing an upsurge of cases of non-communicable diseases, which are affecting both adults but also children. More and more children are being diagnosed with diabetes, with hypertension and other infections, which often lead to kidney disease. Today, more than 50% of all hospital admissions are due to non-communicable diseases, which also contribute to 30% of deaths in the country.
So then we thought, why we don't bring India here one day, by the grace of God. And today the time has come. Eldoret will be known for four things, five things. The best weather in the world, the best athletes in the world, the best medicine in the world.
Kariuki aliongeza kwamba serikali pekee haiwezi kumaliza maradhi ya figo na kuwataka wawekezaji wa hospitali za kibinafsi kuisaidia serikali kukabiliana na tatizo hili nchini.
Mediheal facility, the vision carriers of Mediheal Hospital, the hands that worked through these patients and their donors. And indeed, I join colleagues in congratulating Governor Mandago for making this the next best destination of healthcare in this country.
The wonders our brother Dr. Mishra has done in this county. Dr. Mishra, you're a trailblazer.
John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.